Mama, tazama hata Chandimu anitambui, anijui kama mimi ni Janet. Naumia na yote niliyajua hayo, kama Chandimu hawezi kunitambua. Mama, fanya kitu basi, nampenda Chandimu, fanya kitu mama yangu. Atawezaje kunitambua hivi mama? So mimi na hata siku moja siwezi kumlaumu Chandimu. Hata mimi ndo ningekuwa yeye, lazima ningekuwa hivi.
Janeti mwanangu, najua unapitia maumivu na uko kwenye wakati mgumu, lakini kama nimeweza kutetea uhai wako, naamini na hili pia litawezekana. Nakupenda sana mwanangu.
Hapana mama.
Ana nilijua utaniacha, ana nilijua utaniliza.
Hivi Nyau, hayo maamuzi ambayo unayachukua unaona yako sahihi wewe?
Ndio maana mimi nimetangulia kusema kwamba mimi si kwamba nakukimbia, a. Mimi naenda kujipanga hivi, naenda kwenye mizimu yetu kule Maenge kule, naenda kwenye mizimu yetu kule, naenda kuwaambia kwamba sisi tuna kazi fulani bin fulani bin fulani, alafu wao watanipa namna ya kujikinga humu ndani ili tuweze kuishi kwa amani.
Nyau, Nyau rafiki yangu, nilishakuzoea. Halafu mimi najua chanzo cha wewe kuondoka, eh? Lakini haya maswala yalikuwa yanaenda na wewe unazoea kama mimi nilivyozoea. Usiniache peke yangu Swaiba.
Ndio maana mimi nimekwambiaje, sikai muda mrefu sana, sikai sana. Mimi nikwenda kule hata wiki 2 sichukui, kwa sababu pale ta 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 ta, nikichukua kizizi changu kile nachukua na kingine na kuja kukupa wewe. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikukabidhi hivi hapa hivi. Babu, kazi wako.
Na utarudi kweli wewe?
Eh?
Utarudi?
Narudi. Mimi kurudi hapa lazima, we mwanangu. Tumechanjiana mpaka na damu kwa sababu hiyo. Mi lazima nirudi.
Nyau.
Mi narudi, wewe una wasiwasi na mimi?
Nyau utarudi?
Eh.
Nyau kweli utarudi?
Wazungu wanasema I'm turning back again.
Sawa. Uje unikomboe mwenzako Nyau.
Aya.
Nakutegemea Nyau.
Aya.
Nyau yule.
Chandimu atanitambuaje kama ni mimi Janet mamangu? Kama unaweza kunitambua, Chandimu atawezaje? Naumia, nakosa amani mamangu. Na namjua Chandimu hawezi kutembea na mwanamke mwingine yoyote yule zaidi yangu mama. Fanya kitu basi, fanya kitu mamangu.
Hakuna kitakachoshindikana mwanangu. Nakupenda Janeti wangu. Kama niliweza kutetea uhai wako, hata na hili halitashindikana.
Kazi ngumu. Kazi ngumu. Yaani lada zote nimepiga, kila nikiangalia huko, nikiangalia huko, nikiangalia huko, nikiangalia huko, Janet haonekani. Aya. Janet haonekani ndani, Janet haonekani chooni. Sijui kapelekwa wapi. Au anatuchezea mchezo huyu mwanamke. Hebu angalieni wenzangu, labda mimi nimekosea jamani, kote naangalia mimi bila.
Yaani mimi mkuu mwenzio naona kiza. Naona kiza kabisa, hata kuona sioni.
Mimi naona kama kuna bahari vile.
Ukiona hivyo hamna kitu. Kungekuwa kuna jambo ungemwona mwenyewe Janet katulia tu.
Huyo naye achana naye. Umji uko Mbeya.
Msianze, niko serious sasa hivi. Jamani, sijui nifanye nini, hebu subirini kwanza. Tipwa tipwa tetema.
Oh, mama tetema.
Mama tetema.
Mama tetema.
Tipwa tipwa tetema.
Mama tetema.
We tipwa tipwa tetema.
Oh, mama tetema.
Tipwa tipwa tetema.
Oh, mama tetema.
We tipwa tipwa tetema.
We mkuu tetema.
Hakuna. Tutatetema mpaka wapi? Hakuna hapa. Janet hayupo jamani, kaenda wapi?
Yaani mkuu, tumtafute mama Janeti mapema ni. Tumtafute kabisa, tujue Janeti kapelekwa kijiji gani.
Au kuna kamchezo anatuchezea huyu mama eh?
Litakuwa limemhamisha.
Kitu kama hicho. Hapa ninavyoona mimi twende tu kwa kina Janeti tujue kuna nini kinachoendelea.
Ndio.
Ndio mkuu, lazima twende. Tena twende kwa vishindo ili ajue kama tumechukia.
Ndio, ajue tuna usongo.
Usije kuwa naye kuna mchezo unatuchezea. Maana nakuona kama upo serious.
Umeliona?
Nimeliona. Kwa nini lakini?
Mimi najua hata nikitenda jema mkuu huwezi ukaniamini. Kwa hilo mimi najiamini kwa taarifa yenu.
Lakini mimi nipo serious mwenzenu. Mbona mko hivyo?
Ndio kama upo serious basi twende. Utasikitika hadi saa ngapi na usinikere?
Ndio.
Mimi nimekuja na shida. Najua tushafanya kazi nyingi sana wewe. Na kwa hili sidhani kama unaweza kufeli. Leo hii nimekuja na issue, lakini sio kubwa wala sio ndogo.
Yaani una maana kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho umekuja nacho leo tofauti na zile kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku?
Haina tofauti sana, lakini shida yangu kubwa, nahitaji sehemu za siri za mwanaume, tena awe maiti.
Hatucheki na yoyote.
Tunataka nyama yetu.
Hatucheki na yoyote.
Tunataka nyama yetu.
Hatucheki na yoyote.
Tunataka kula nyama.
Hatucheki na yoyote leo.
Tunataka tule nyama.
Hakuna upumbavu leo hapa.
Hatuchekeshi.
Leo tuko serious. Ndio mkuu. Hatujafanya nini wala nini. Maana kila siku ana kazi ya kutufanya sisi watoto wa kuku.
Tena anatufanya kama panya wazururaji.
Atacheka leo. Shughuli anayo leo. Maana mimi nishachoka jamani mwenzenu. Natamani nimfanye nini sijui nimfinye.
Bora wewe, mimi natamani tu nikalieke ndani kwangu liwe ndondocha.
Haya, tudanganye mwenzetu na leo.
Afadhali mmekuja jamani. Maana mwenzenu sielewi. Jana Janeti nimempa dawa, nikamwacha na kurufuka. Mimi nikaja kwenye kikao. Narudi nyumbani mwanangu sijamkuta.
Nyoko! Naijua hiyo. Usitufanye sisi watoto wako kutanyonya kesho. Masokolindo anasemaje huyu? Hebu zama ndichi, zama ndichi.
Unahitaji makagari?
Ndio.
Mr. Mashine, ujue kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi mimi kinanipa wakati mgumu kwenye kazi zetu hizi. Hasa ni kuhusu jambo la huyu kijana ambaye yuko sasa hivi kazini. Na kama unavyojua hizi kazi huwa ni za kurithi.
Ndio.
Baada ya babu yake yule kuachia kiti akamleta mjukuu wake ndo yule. Lakini wasiwasi wangu mkubwa sana, sio wasiwasi wangu, lakini ni jambo ambalo naliona kuhusu yule kijana. Yule kijana ana shida ya akili. Yaani kuna nati moja kama haiko sawa hivi. Mpaka nafikia hatua kwenye kazi zangu kwamba nakuwa na wakati mgumu sana kumshirikisha mambo yangu ya ndani, kiasi kwamba kesho na kesho kutwa siri zinaweza zikavuja, mwisho wa siku kuna kufungwa ujue. Kuna kwenda sehemu ambazo binafsi sisi ya wenyewe hatutegemei. Lakini kwa kuepusha hivyo vyote, na ndio maana sasa hivi bado niko kwenye hali bado ya uchunguzi, ili nijue naweza nikafanya vipi, niweke kwenye mpango kazi ambao ni mzuri, nione kama atanyooka, kama yuko kwenye mfumo, basi kuna baadhi ya vitu mimi nivipunguze.
Kamugisha, hakuna linaloshindikana mtu akiwa na pesa. Hii ni pesa. Fanya vyovyote vile Kamugisha. Mimi pesa ninayo, nitakupatia.
Okay, sawa. Sasa Mr. Mashine, mimi naona cha kukusaidia tu. Mimi ngoja nimwite huyu kijana niweze kukutanisha naye na uongee naye. Mtakapofikia pale, mimi ni mtu wa kupitisha tu basi.
Itakuwa vizuri.
Okay.
Haina shida.
Sawa.
Kwanza anaanzaje kutufanya wapumbavu?
Hata mimi nashangaa leo.
Anaanzaje?
Leo aondoki mtu hapa bila Janeti.
Yaani mkuu, umo ndani hakuna Janeti wala dalili ya kukaa Janeti.
Aya.
Mama Janeti, Mama Janeti, Mama Janeti. Silly Times wenyewe wanakuambia nimekuita Silly Times. Tunamtaka Janeti. No Janeti no kutoka hiya. Hatuondoki. Yaani wewe ndio wakutuambia sisi Janeti tukamchukue wapi? Ama sivyo, zako ama zetu. Ianza kanuni wewe unaiona nzuri kila siku eh.
Yaani Mama Janeti, acha basi wenzio kutufanya mazuzu kila kukicha. Mbona unatutesea hivyo? Zamu yako ndo unatufanyia mambo mabaya.
Lilikuwa linaona utamu kusosomola vya wenzie. Liangalia lilivyokuwa na roho mbaya, uchoyo umemjaa, sura bovu.
Nakwambia hivi leo mara ya mwisho. Tukitoa mguu wetu huu tukiondoka. Tukitoa mguu tukiondoka, Mama Janeti utajuta katika maisha yako. Tuondokeni mjinga.
Tena nitakufanya mbete. Mimi lazima nikufanye mbete.
Lazima tuondokeni.
Chandimu. Mara nyingi nimekuwa mtu wa kufokea fokea, kufanyaje, lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi napenda kutengenezea maisha mazuri wewe. Na jambo jingine pia, kwa hapa mjini, ukikutana na mtu hapa mjini akakushauri juu ya maisha yako na sio ndugu yako, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si umenielewa? Mimi nina maswali mawili kwako. Swali la kwanza, wewe unapenda umaskini?
Hapana.
Unapenda kuishi maisha haya ulionayo sasa?
Hapana.
Upende umaskini? Umaskini unamfanya mtu adharaulike. Umaskini huwezi kukuheshimisha sehemu yoyote ile kama hauna pesa. Hivyo basi mimi nisizunguke sana, kwa sababu kitengo ulichonacho ni kikubwa sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nakitamani kitengo hiki. Sikia kwanza. Naona kuguna kwako huko unaenda mbali. Umenielewa? Jambo ambalo lipo hapa, kuna mchongo. Kuna pesa ndefu sana. Kuna tajiri amekuja hapa na anahitaji kuongea na wewe. Kwa nenda kaonane naye, lile ambalo atakuelekeza kubaliana naye, alafu mimi ukija huku tutajua tunafanyaje. Unaelewa kijana eh? Haya. Cheza hivi.
Umesema unaitwa Chandimu.
Naitwa Chandimu Ugwadu, lakini wengi sana siku hizi wanapenda kuniita ndimu ya unga.
Chandimu, unaweza ukanipa historia fupi ya maisha yako?
Mimi historia yangu ya maisha, nimezaliwa, nikaenda shule, nikasindikiza wenzangu kwa sababu sijafaulu. Nikatembea tembea mtaani, nikaajiriwa monchwari. Nilichobakisha hapa kufa tu. Basi.
Sawa. Chandimu, katika maisha kuna vitu hivi
viwili.
Viwili. Kuna umaskini na kuna utajiri. Umaskini utakufanya uonekane wewe huna akili, mpumbavu, unadharauliwa na kila mtu. Hata nzi ukimfukuza hivi anaona mnacheza. Kwa sababu ya nini? Hauna pesa. Ukiwa tajiri sasa unaweza ukafanya chochote. Utaheshimiwa. Ukiwa mdogo utaitwa mzee, bosi, majina yote utaitwa. Sasa ni chaguo lako wewe kutaka umaskini ama kutaka utajiri.
Samahani mkubwa, unajua muda wote nakusikiliza, lakini naona kama vile bado unaongea kwenye mafumbo tu. Sijaipata ile maana yako sahihi ambayo imenifanya mimi niingie humu ndani ya gari lako.
Sawa. Kilichopo hapa nimekuletea ni mchongo. Kuna mchongo nimeuleta. Na huo mchongo sio mkubwa sana kwako wewe. Nadhani unafanya kazi monchwari. Sasa siku zote Binadamu akishakufa, akishafariki, hana thamani tena kwetu. Nachokitaka mimi, nahitaji sehemu za siri za mwanaume. Sehemu za siri za mwanaume, tena awe maiti. Vipi? Hebu acha wenge. Hiyo kazi ni ndogo na wewe ni mzoefu. Unakamata, unakata, unakuwa tajiri, unabadilisha maisha yako kabisa. Unaona magari haya? Unakuwa na magari 8, 10, wala shida hakuna. Chandimu vipi?
Pole sana Mama Janet, ndugu wetu. Yaani kwa mambo yaliyotokea kuhusu Janet ni ya kusikitisha. Kwa sababu sisi wenyewe tulimtaka kwa udi na uvumba. Yaani sijui tumeikosea wapi. Kwa sababu tumezunguka bara na pwani, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, Janet hapatikani. Kwa hiyo hata sijui tulikosea wapi. Au ile dawa nilipompa huyu sijui alichanganya na nini tena. Mimi nina wasiwasi na ile dawa kwa sababu haiwezekani tushindwe. Ila yote kwa yote, asiyekubali kushindwa sio mshindani, ndugu zangu.
Yaani sikilizeni nikwambie, hiki kitu kimeshakuwa sio riski. Tumekifuatilia mpaka Mungu mwenyewe akipenda. Sio, umenielewa? Hapa cha msingi tumuombe tu bi fulani apumzike, atulie. Ni mzee tumeshajua kabisa nyama hapa hamna tena. Tushukuru ni Mungu. Tushukuru tu, tufanye Fatiha Amina yaishi. Tugange ajayo.
Ndio hivyo jamani, mwenzenu mwanangu. Nampenda sana mimi Janeti wangu. Bora ningemtoa kikoa mwanangu tupate kumla nyama. Au bora angekufa tungemzika. Lakini sielewi mwanangu kapotea kwa njia gani jamani.
Haikuwa riziki yetu na wajibu wetu kukufariji. Pole sana ndugu yangu.
Mama Janet, hivi huyu binti ninayomuona humu ndani ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa kaka yangu huyu, anakuja kunisaidia saidia kazi tu.
Ameolewa? Hapana. Amenona?
Unajua sisi wachawi muda mwingine tunakuwa na huruma.
Binadamu kweli sisi.
Ni kweli.
Umeona mzigo eh?
Mzigo wa maana huo.
Kipindi nazikata damu imetoka kidogo sana. Yaliyotoka mengi yalikuwa kama maziwa maziwa mazito hivi.
Hapa sawa. Chandimu, sasa unaenda kuwa tajiri. Yaani umaskini bye bye.
Chati.
Vipi?
Nataka bakagari.